Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuthibitisha kuwa tatizo linatokana na kioo. Unaweza kutembelea kituo cha huduma au kutumia huduma ya kuchukua nyumbani kwa urahisi. Bei ya kubadilisha kioo inaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kujua makadirio kabla ya kuendelea. Hatua ya moja, kukusanya vifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote vinavyohitajika: screwdriver, kioo kipya cha laptop na glavu za kinga ili kulinda vidole vyako. Hatua ya mbili, zima laptop. Zima laptop yako na uondoe betri ikiwa inapatikana. Hii itasaidia kuepusha ajali wakati wa mchakato wa kubadilisha. Hatua ya tatu, ondoa kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Hakikisha unaziweka mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, pakua kifuniko kwa uangalifu ili usiharibu sehemu za ndani. Hatua ya nne, ondoa kioo cha kale. Baada ya kufungua kifuniko cha nyuma, utaona kioo. Kunaweza kuwa na nyaya zinazoshikilia kioo. Weka alama kwenye nyaya hizo ili ujue jinsi ya kuzirejesha. Kwa uangalifu, ondoa nyaya hizo na kioo. Hatua ya tano, huweka kioo kipya. Chukua kioo kipya na uweke mahali pake. Hakikisha nyaya zimeunganishwa vizuri. Unapokamilisha, funga kifuniko cha nyuma kwa screws kama ulivyoviondoa awali. Hatua ya sita, huweka betri na zima laptop. Baada ya kufunga kifuniko cha nyuma, weka betri na zima laptop yako. Hakikisha kila kitu kimeunganishwa vizuri. Hatua ya saba, jaribu kioo kipya. Zima laptop na uwashe tena ili kuangalia kama kioo kipya kinafanya kazi. Ikiwa kuna tatizo lolote, rudisha nyuma mchakato na uhakikishe kuwa nyaya zimeunganishwa vizuri. Hatua ya nane, usafishaji na mwisho. Baada ya kuhakikisha kioo kinafanya kazi, safisha eneo lako la kazi na uondoe vifaa vyote vilivyotumika. Ni vyema pia kuangalia ikiwa kuna vumbi au uchafu kwenye laptop yako ili kuhakikisha inafanya kazi vizuri. Kwa maelezo zaidi au maswali, unaweza kutembelea tovuti yetu au kuwasiliana nasi kwa huduma ya wateja. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.